Bado nchi ya Kenya inapitia kipindi kigumu mara baada ya ongezeko la maandamano ambayo yalianza siku ya Jumanne wiki hii, huku wananchi mbalimbali wakionyesha kupinga mswada tata ambao umeonekana kuwa ni mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika nchi hiyo. Lakini wakati huo Rais wa Kenya William Ruto akiwataka wabunge kupitisha mswada huo tata wa fedha kwa mwaka 2024 ili kuipa serikali yake fedha za kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta ya elimu. Na hayo yamezungumzwa katika sherehe za mahafali ya tano ya chuo kikuu cha Garissa huko Garissa, ambapo alisema mswada huo ambao serikali inalenga kukusanya mapato ya Kenya shilingi bilioni 346.7 zaidi kupitisha ongezeko la ushuru utawezesha serikali kutoa chakula kwa wanafunzi kutoka familia maskini. Alisema serikali inataka kuwekeza katika programu za lishe shuleni ili kuongeza hifadhi za mahudhurio shuleni, na nukuu, "Ninaomba wabunge waharakishe mswada huo bungeni ili tuweze kutoa huduma hiyo kwa watoto walio katika mazingira magumu ambapo vinginevyo watakuwa nje ya shule isipokuwa kama kuna chakula chao huko, alisema Ruto. Pia alitaja sheria inayopendekezwa kuwa ni njia muhimu ya kuajiri walimu tarajari kwa masharti ya kudumu na ya pensheni. Na nukuu, "Kila mtoto anastahili nafasi," Ruto alisema, akiomba zaidi wabunge kupitisha mswada wa serikali yake kuwa na pesa za kuwapa wanafunzi wa vyuo vikuu mikopo na ufadhili wa masomo. Wakati Rais Ruto akiendelea kupigia chapuo mswada huo upendekezwe ama upitishwe na bunge lake, malalamiko ya umma kama nilivyozungumza hapo awali bado yameendelea kuongezeka, hali iliyopelekea maandamano ya nchi nzima na kuifanya kamati ya fedha ya bunge la kitaifa siku ya Jumanne kutangaza kuwa baadhi ya tozo zilizopendekezwa, miongoni mwao kuongeza kwa ushuru wa mkate, ushuru wa mzunguko wa magari na ushuru mafuta ya mboga mboga. Hata hivyo, hazina ya kitaifa imeliambia bunge kuwa marekebisho ya sheria inayopendekezwa ya fedha itasababisha pengo la Kenya shilingi bilioni 200 katika mapato yanayotarajiwa katika bajeti ya Kenya shilingi trilioni 3.992 kwa mwaka 2024-2025. Katika barua iliyoandikwa Juni 19 iliyotumwa kwa karani wa bunge la kitaifa, waziri wa hazina Njuguna Ndung'u aliweka bayana upunguzaji wa bajeti itakayoendelezwa katika idara mbalimbali katika mihimili mitatu ya serikali iwapo mapendekezo ya ushuru katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 hayatatekelezwa kupitishwa. Bunge linajadili Alhamisi mswada wa fedha kwa siku ya pili, na siku ya Jumanne wiki ijayo bunge wanatazamia kufanya marekebisho yaliyoidhinishwa na spika katika kamati ya bunge zima ambayo pia inajulikana kama mswada wa kusomwa kwa tatu. Na wakati huo bunge likiendelea kujadili mswada huo ambao bado umeonekana kuwa kizungumkuti hususan kwa wananchi wa Kenya, lakini bado kumekuwa na maandamano ambayo inaonyesha kushinikizwa na wananchi kupunguza idadi kubwa ama fedha nyingi ambazo zimeelekezwa kwenye bajeti, huku akiomba serikali kupunguza bajeti. Lakini tumeona jeshi la polisi limeendelea kuchukua tahadhari kwa kuwatawanya wananchi ambao wameandamana kwa kutumia mabomu ya machozi, na kama unavyoona katika video hii, baadhi ya wananchi ambao wanaonekana kupinga mswada huo wametawanywa kwa njia ya mabomu ya machozi. Taarifa zaidi, endelea kukaa karibu na Manara TV.